Malaika anakuja anamwambia mfalme Ahaba, ulikwisha kupigana na wataifa ya Usuria na ukalishinda taifa la Usuria, ukalipoa, ukatoka mshindi. Badala ya kutoka kuwa mshindi, unaanza kufanya fete, unaacha mafro yote wazi, sababu ulimpiga mfalme wa Asuria. Mungu anatuma nabii, nabii kaambia Ahaba, Ahaba, unaacha fro wazi, aujue ya kwamba yule ambaye ulimpiga kwa mwaka uliopita, kwa mwaka ujao atakuja na atakuja kukupiganisha. Akikukuta katika distraction, utakuwa wa nani? Ahaba akasituka. Ah, sauti ya Bwana inasema. Ni kusema nini? Watu wengi wanapotoka kwa mwaka uliopita wanaingia kwa mwaka mpya, wanasahau ya kwamba shetani aliyekuwa akimpiganisha kwa mwaka ambaye ameanza au ameingia atakuja tena kukutega. Sababu ni kama ujue ya kwamba unapoinuliwa, pepo ya kukushusha eko inajitayarisha namna gani itakushusha, sababu unainuliwa. Unapoponywa ujue ya kwamba pepo ya magonjwa iko inakutafuta ikushushe katika magonjwa. Unapobarikiwa unapata utajiri, ujue ya kwamba kuna pepo ya umaskini ambayo iko inakutafuta ikurudishe kumaskini. Ujue ya kwamba wakati unapobarikiwa kanisa, hapana kubakia mdistraction. Mwaka hii haina mwaka ya kubakia kudistraction. Wengi wanapobarikiwa wanaacha maombi, wanaacha kusali, wanaacha kufunga, wanapata grade, wanakuwa mu mafonction, wanasalia ya kwamba vile wanapata kukosa kuna wasahau, vile unainuliwa kushuka kuna kusahau, unadanganyika. Vile ulizaa, ujue ya kwamba pepo ya utasi iko inakuwinda, ikutoshe kuuzao, ikurudishe, ufunge tumbo, bakie tasa. Nani ambaye alikwambia ya kwamba ukuwe mudistraction? Mwaka hii haina mwaka ya kuwa mudistraction. Kama ulikuwa unaomba mara mbili, omba mara 10. Kama ulikuwa unaomba mara 10, omba mara 100. Kama ulikuwa unatoa mara mbili, toa mara 10. Na kama ulikuwa unatoa mara 10, toa mara 100. Sababu ni kama watu wengi wanapobarikiwa na Mungu wanalewa na baraka, wanasahau ya kwamba kile ambacho kifanya mbele retroviseur, angalia nyuma kanisa, utaona kwenye ulitoka mbele ya kuwa mwile ofisi ulikuwa wapi? Pengine ulikuwa na choma makala, pengine ulikuwa mvuvi, pengine ulikuwa unatembeza kinga wala kufagiliana, mimi sijue, lakini uko pale uko, usibakie kudistraction. Kazi ulipata isikuachanishe na Mungu. Mwaka hii simama yulu, kwa sababu pasipo kukesha ujue ya kwamba ule ambaye ulimshinda jana unakuwa leo kwa hali huko eko anakutafuta akushushe. Haleluya kanisa.